Asante dada Haki, sijui nasikika vizuri.
Unasikika vizuri sana, karibu.
Haya, mimi nilikuwa na mchango yani wa kutoa ile way forward wa kupata katiba, lakini kabla ya hapo nitaka nitoe ufafanuzi wa kitu fulani, kwa sababu kuna mtu mmoja amenifuata nani back channel na vile vile nimeona kwenye chat wakiwa wanajadiliana. Naomba nitoe ufafanuzi wa kitu hiki. Kwanza nani ameomba kujua kwamba sifa za mtu kuwa rais wa Tanzania, yani sifa. Kwa hiyo nizitaje tu haraka ambazo ziko tano ambazo zipo kwenye katiba ibara ya 39 ibara ndogo ya kwanza ambapo anatakiwa awe raia wa kuzaliwa wa Tanzania, vilevile awe ametimiza miaka yani awe ametimiza umri wa miaka 40 na kuendelea, na awe mwanachama au mgombea ambaye anapendekezwa na chama cha siasa. Pia awe na sifa zinazomwezesha yeye kuchaguliwa kuwa mbunge au mjumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Na sifa ya mwisho kwamba katika kipindi cha miaka 5 kabla ya siku ya uchaguzi, basi mtu huyo asiwe amekutwa na hatia yoyote na mahakama yoyote ya Tanzania kwa kosa la kukwepa kulipa kodi. Kwa hiyo hayo ndio mambo matano ndio sifa ambazo mtu anaweza akawa rais. Sasa hoja ambayo nilikuwa nataka nizungumze hapa, kuna hoja kwamba na nimeona kwenye chati kwamba rais ambaye yuko madarakani sasa hivi kwamba ni haramu na viongozi wengine waliotajwa kwamba hawapo kisheria, yani hawakuchaguliwa na wananchi. Sasa naomba hili niliweke kisheria na kikatiba vile vile ili uweze kuelewa. Alafu kuna mambo mawili ambayo nimeona wamechanganya. Kuna jambo la kwanza kwamba mtu anakuwa rais, alafu kuna jambo la pili mtu kukaimu madaraka ya rais. Hivyo ni vitu yani discharging the duties and function of the office of the president. Kwa hiyo haya ni mambo mawili. Kwa hiyo hapo kwanza msichanganye mtu ambaye alikuwa ameandika hapo. Sasa katiba yetu ukisoma katika ibara ya 47, ibara ya 47 ndio imetoa huo ufafanuzi kwamba endapo rais atakuwa nje ya nchi utaratibu unakuweje. Endapo rais atakuwa ameumwa na akaondolewa na bunge kupitia ile ibara ya pili amini 37(2), nani anakaimu? Kwa hiyo katika sasa sheria katika katiba yetu mtu pekee ambaye yani ataitwa rais, yani baada ya kuchukua hizo kazi kwa moja kwa moja ni makamu wa rais, na hiyo nitaelezea utaratibu ambao utafanyika. Ukiona kwamba inasema waziri mkuu ana kaimu, kwa sababu imetaja orodha ya watu ambao wanaweza wakarithi hata kama rais anapokuwa nje kwamba ni makamu wa rais, kama huyo naye hayupo basi ni waziri mkuu. Nadhani na version ya Kiswahili imetaja vile vile kuna spika na nani na jaji mkuu wa mahakama ya rufani ambaye ndio jaji mkuu wa Tanzania. Sasa hiyo version nadhani ni ya mwaka 2020, sijui kama kuna toleo lingine, lakini kwenye version ya English ambayo ndio ninayo mimi sasa hivi hapa imetaja watu wawili ambapo ni makamu wa rais na prime minister. Lakini ukisoma katika katiba yenyewe inasema kwamba kwa mfano kama makamu wa rais na e, sorry, prime minister au kama kutakuwa amerithi nani spika wa bunge au jaji mkuu, hao watu wao wanarithi tu, yani wana nani wanachukua wana, kwa Kiswahili wanasemaje, kukaimu hayo mamlaka kwa muda fulani fulani. Na ukitaka kujua kwamba kwa nini wao sio maraisi, na ndio maana wana mamlaka ambayo wanapewa na katiba ambayo yani mamlaka yao yana limit, sio kama ya rais mwenyewe. Kwa hiyo kwa mfano kama waziri mkuu anapokaimu madaraka nani ya urais hawezi kumfaya, hawezi kumnini kumtumbua waziri yoyote, hawezi. Yani zile kazi za kutengua za rais ambazo amepewa kwa mujibu wa ibara ya 36 hawezi kuexecute hizo duties. Kwa hiyo hiyo ni moja kabisa na kuonyesha kwamba huyo sio rais, bali anakaimu mamlaka ya urais. Sasa Rais Samia yeye ni kitu tofauti sasa, kwamba kama rais JPM angekuwepo sasa hivi, labda alikuwa ametoka ameenda nje ya nchi, sawa, basi yeye anakuwa anakaimu tu na mamlaka yake yanaisha pale yule nani rais mwenyewe anapokuwa amerudi nchini. Sasa sisi tulimpoteza Rais JPM. Kwa hiyo tulivyompoteza ndio tunakuja kwenye ibara ya 37 ibara ndogo ya 5 ambayo imesema kwamba rais na imemtaja mtu mmoja tu, rais anapokuwa anafariki basi makamu wa rais ndio anatakiwa awe rais. Kwa hiyo kuna swala la kutakiwa kuwa rais na swala la kukaimu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kuna watu ambao wanakaimu ambao nimewataja hapo ikiwemo vice president, lakini vice president atakuwa rais endapo nani rais amekufa, rais amefariki, au kama rais ata nani atakuwa ameshindwa ku execute duty kwamba anaumwa na vitu vingine, kuna taratibu nyingine za kisheria, lakini rais akifa ni huyo tu ndio anakuwa rais, na kabla hajakuwa rais anatakiwa ale kiapo, ikiwemo kiapo cha kulinda katiba na viapo vingine. Kwa hiyo rais huyu wa sasa hivi, na kama mliwahi kumsikia alisemaga kwamba watu walikuwa wanasema serikali ya mpito, ndio hiyo inaitwa serikali ya mpito. Kwa hiyo serikali ya mpito inaweza kusimamiwa na jeshi, inaweza kusimamiwa na waziri mkuu. Na ukiona kuna kitu kinaitwa serikali ya mpito inamaanisha unakuja uchaguzi. Kwa hiyo kama spika alikuwa na mamlaka ya kukaimu, inamaanisha unatakiwa ufanyike utaratibu uchaguzi mkuu uje. Kwa hiyo lakini katiba yetu sisi imesema kabisa kwamba vice president akikaimu baada ya rais kufa, basi anaapishwa na kuwa rais kamili. Kwa hiyo anapokuwa tu amekula kiapo, huyu anakuwa rais kama rais mwingine aliyechaguliwa na nani na wananchi. Yani zile sifa za rais zote ambazo yule rais aliyepigiwa kura na huyu rais ambaye ana nani anakuwa rais baada ya rais mwingine kufariki, wote nani hadhi yao ni sawa ya urais. Kwa hiyo rais wa sasa hivi sio haramu na ni rais ambaye yupo kwa mujibu wa katiba yetu, kwa sababu ameshaapishwa na anaweza kufanya nani duty zote za rais ambaye alikuwa amemtangulia. Sasa swala moja ambalo nitaka niliweke wazi hapa ni swala la kuhusu waziri mkuu. Waziri mkuu wa sasa, huyu waziri mkuu wetu hayupo kikatiba, yaani katiba imevunjwa. Ukisoma katiba yetu inasema kwamba waziri mkuu anakuwa anapoteza sifa, yani moja ya sifa, moja ya sababu ambayo waziri mkuu atapoteza hadhi yake ya kuwa waziri mkuu ni pale rais ambaye mpya anaingia madarakani kwa aina yoyote ile anapokula kiapo. Kwa hiyo siku ambapo Rais Samia alikula kiapo ndio ukomo wa madaraka ya waziri mkuu yalikuwa yameishia hapo. Kwa hiyo sheria inataka kwamba rais anapokuwa amekula kiapo anatakiwa ndani ya siku 14 awe amemteua mbunge kutoka katika jimbo la uchaguzi, sio wale wabunge ambao anawateua yeye wale 10, mbunge aliyetokana na jimbo la uchaguzi aliyechaguliwa na wananchi aweze kupendekezwa bungeni, anapendekeza jina bungeni, linapigiwa kura na kuwa waziri mkuu. Lakini hicho kitu hakikufanyika unless kama mimi sifuatilii taarifa, lakini sikuwahi kuona Rais Samia amemteua huyu PM wa sasa akaenda kupigiwa kura bungeni. Yeye alifanyika hivyo na rais alitangulia. Kwa hiyo katika mtazamo huu wa kisheria rais mpya hawezi kumrithi prime minister wa ambaye ametokana na uteuzi wa mamlaka yaliyopita, hawezi. Yani hawezi. Ukiacha mambo mengine, mawaziri wengine, lakini waziri mkuu utaratibu wake umeshaelezwa na ni lini ukomo wa madaraka yake utakuwa umeishia, ambapo uliisha siku ambapo Rais Samia alikula kiapo. Kwa hiyo alitakiwa kama anamtaka nani huyu wa sasa hivi Kassim Majaliwa, alitakiwa ampendekeze tena jina liende bungeni kama anataka aendelee kubaki. Na kwa mantiki hiyo, kwa sababu rais hawezi, yani wakati rais anateua mawaziri anatakiwa aushauriane na waziri mkuu. Kwa mantiki ya kisheria, kwa sababu waziri mkuu ni batili, yani kwa mtazamo wa kisheria moja kwa moja baraza la mawaziri yani cabinet nayo inakuwa unconstitutional, nayo inakuwa nini? Inakuwa ni batili kwa kikatiba. Sasa nitaka tu niweke hapo wazi, lakini kwa kuongezea ukomo sasa wa rais huyu ambaye ameingia madarakani na hii pia ni kujibu swali ambalo hoja ambayo kuna mtu ali raise, nadhani alikuwa Musa. Kuna mtu ali raise hoja kwamba sasa hivi kuna tension, kwa nini yani kwamba kwa nini Hawa viongozi wanataka mchakato wa katiba mpya uanze kuanzia mwaka 2025? Sababu kuu ni moja ambayo ipo kwenye katiba. Ukisoma katiba yetu ibara ya 40 ibara ndogo ya 4 imesema kwamba rais ambaye anapatikana kwa utaratibu ambao amepitia Rais Samia, yani kupitia ibara ya 47 ibara ndogo ya 5, kama atarithi muda wa rais aliyetangulia ambao unazidi miaka 3 na kuendelea, basi rais huyo ataruhusiwa kugombea kwa kipindi kimoja tu. Na kama muda ambao anaurithi kutoka kwa rais ambaye amefariki ni chini ya miaka 3, yani miaka 2, mwaka mmoja na kushuka chini, ataruhusiwa kugombea vipindi vingine viwili vya miaka mitano mitano. Kwa mantiki hiyo, kwa sababu Rais Samia yeye akati anaingia madarakani kupitia ibara ya 37 ibara ndogo ya 5, mantiki hiyo yeye alikuwa amerithi muda wake ambao ameurithi kutoka kwa JPM ulikuwa zaidi ya miaka 4. Kwa mantiki hiyo amepita ile miaka 3. Kwa hiyo basi, kwa mtazamo huu wa kikatiba hataruhusiwa kugombea mwaka 2030. Kwa hiyo yeye anaruhusiwa kugombea mwaka, yani kipindi kimoja tu ambacho ni 2025. Kwa mantiki hiyo, kama atakuwa amepoteza uchaguzi, basi na hapo ndio ndani yake biashara ya kuwa rais imeshakufa, hawezi tena. Sasa hapo nitaka nifafanue na dada yake sasa ni shauri kitu kwenye way forward ya kupata katiba mpya. Okay, huu mchakato wa katiba tuliupata kutokana na sheria, yani tulikaa tukatengeneza sheria ambayo ikatupa maelekezo ya kwamba mchakato wa katiba unatakiwa uwe wa aina gani. Sasa ukisoma kwanza Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza ya A imesema kabisa kwamba wananchi ndio msingi wa mamlaka na wao watatoa mamlaka hayo kwa serikali. Kwa mantiki hiyo, yani tuna ile kitu kinaitwa sovereign power eh? Na kama tuna hiyo nguvu ya kimamlaka, inamaanisha tumepewa nguvu ya kuanzisha bunge maalum la katiba. Sasa katika kuanzisha bunge maalum la katiba ambalo ndio limevuruga huu mchakato, ndio tulitumia sheria hiyo ambayo hiyo sheria ya mwaka 2011, sheria sura ya 33 ya sheria za Tanzania ambayo inaitwa sheria ya mabadiliko ya katiba ambayo imeelezea taratibu nzima kuanzia kwamba upatikanaji wa tume, upatikanaji wa secretariat, upatikanaji wa bunge maalum la katiba mpaka siku ambapo rais anaizindua katiba mpya, na ndio sheria inakufa hapo. Kwa hiyo sasa ukisoma sheria hiyo na huu ni mjadala ambao nimesikia watu wengi, wengine ni wanasheria wanasema sheria imeshakufa na hilo bunge la katiba limeshakufa. Sasa naomba wakapitia hii sheria vizuri, wataona kwamba sheria hii inakufa na imeelezwa katika kifungu cha 38 kifungu kidogo cha pili kwamba sheria hii itakufa pale ambapo rais ameshazindua katiba mpya, then sheria inaisha, ile nguvu yake ya kisheria inakufa hapo. Kwa kuwa katiba mpya haikupatikana na mchakato ulikufa kwenye bunge maalum la katiba, hii sheria bado ni nzima. Sema kitakachotakiwa kufanyika ni kwenda kuifanyia marekebisho kadhaa na sio mengi sana. Sasa kufa kwa bunge la katiba. Bunge la katiba kwa mujibu wa sheria hii ukisoma katika kifungu cha 8, bunge la katiba lilipewa hii shughuli kuifanya kwa muda wa miezi 18. Na sheria hiyo imesema kwamba kama miezi 18 hiyo haitoshi, rais wa Tanzania bara na rais wa Zanzibar watashauriana waongeze miezi miwili mingine miwili, kwa hiyo inakuwa jumla miezi 20. Lakini ukisoma katika sheria hiyo hiyo katika kifungu cha 27 nadhani kama nina kumbukumbu 27 kifungu cha 27 au 28, sina kumbukumbu vizuri, imesema kwamba ukomo wa bunge maalum la katiba, yani hiyo miezi ambayo imetajwa, hauondoi au haumzuii rais kuliitisha hilo bunge kwa mara nyingine kama kuna kitu ambacho kinatakiwa kifanyiwe marekebisho kwenye bunge maalum, I mean, sorry, kifanyiwe marekebisho kwenye katiba ambayo imependekezwa.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ya kisheria, rais mpaka sasa hivi anaweza amepewa mamlaka na hiyo sheria, kwa sababu hiyo sheria haijafa kwa namna ambavyo nimeelezea, anaweza kisheria kuitisha bunge hilo maalum la katiba. Sasa swala la kuitisha bunge la maalum la katiba ni swala jingine, lakini na swala la kuanzisha mchakato mpya wa katiba pia ni jambo lingine, lakini kuna jambo la kuendelea na mchakato huu kwa kuanzia pale kwenye rasimu. Hilo nalo ni jambo lingine nitalielezea hapa kidogo, na hii ndio way forward, ni namna gani ambapo tunaweza kupata katiba, kwa sababu nani, sheria hii wakati inaandikwa imempa sana utashi rais, hata katiba imempa utashi rais, yani rais anafanya maamuzi kwa utashi, na sheria hii imesema kabisa kwamba rais ataanzisha mchakato wa katiba baada ya kuangalia hali ya kiuchumi, hali ya kijamii, ya kisiasa na vile vile akishauriana na rais wa Zanzibar, ndio atakubali, ndio ataanzisha. Sasa hili swala rais alianzisha huu mchakato, Rais Kikwete, na ukafia kwenye bunge la katiba. Kwa hiyo kama nilivyosema, rais anaweza akaitisha hilo bunge kama kuna mambo yanatakiwa afanyiwe marekebisho, amepewa na sheria imetambua kwamba ule ukomo wa muda hauna nguvu, yani haumzuii rais kufanya hivyo. Lakini kitu cha muhimu cha kudiscuss hapa ni kuangalia, je, sheria zetu zinasemaje? Sasa mwaka 96 tulitunga sheria inaitwa sheria ya tafsiri za sheria, yani kwa Kiingereza The Interpretation of Laws Act 1996. Ukisoma katika kifungu cha 81 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria hiyo, kuna kitu kimewekwa hapo ambapo wanasheria wengi hawakizungumzii. Hii sheria ya tafsiri kwanza inatoa tafsiri ya maneno yanayotumika, lakini pia inatoa tafsiri au ufafanuzi wa sheria ambayo imeandikwa pale inapoleta mkanganyiko wa kueleweka. Sasa ukisoma kifungu hichi cha sheria kimesema kwamba endapo kutakuwa na sheria yoyote imetungwa au jambo lolote ambalo linatakiwa likamilishwe kisheria, jambo hilo linatakiwa likamilishwe bila kujali ukomo uliopewa sheria hiyo au jambo hilo kukamilika. Kwa hiyo sheria inasema kwamba huu mchakato wa katiba ambapo tumeona bunge maalum la katiba lilipewa miezi 18 na miezi miwili ya nyongeza, huo ukomo kama nilivyoeleza katika nani kwamba ukomo haumzuii rais kuliitisha tena bunge kwa mara ya pili kurekebisha nani matatizo kwenye katiba pendekezwa. Vile vile nani ukomo huo wa muda wa miezi 18 au 20 hauzuii mchakato kuendelea, yani sio sababu ya kufanya mchakato usiendelee. Na sheria imetamka wazi kabisa, imesema kwamba swala ambalo limepangwa likamilike ni lazima likamilike bila kujali muda ambao ulipangiwa kukamilika. Endapo sasa kuna mkanganyiko kama huu ambao sisi tunaopata sasa hivi wa kulazimisha viongozi turudi kwenye mchakato, sheria imetupa nafasi sisi ya kwenda kufungua kesi ya kikatiba mahakamani, na hukumu inapokuwa inatoka na ikaonekana kabisa kwamba watu hao walivunja sheria na kweli wanatakiwa waendelee na mchakato na hawakuendelea, hilo linakuwa kosa la jinai. Kitu kingine ni kwamba baada ya uamuzi huo wa Mahakama Kuu, serikali inatakiwa ianze kutekeleza hiyo kitu haraka iwezekanavyo, na kuanzia siku ya hukumu imetolewa, kila siku baada ya siku hiyo serikali inatakiwa ilipe faini ya shilingi 30,000. Yaani kama ikiwa baada ya wiki, kwa hiyo hapo unazidisha hizo 30,000, kwa hiyo unapata 210,000. Hesabu yangu iko sawa. Kwa hiyo ukipiga mahesabu kama tungeenda kuchallenge hichi kitu mahakamani miaka hiyo, nadhani miaka 8 9, sasa hivi tungekuwa tuna serikali ingekuwa inadaiwa takriban karibia milioni 90 T shillings. Lakini sheria imesema hata kama itaendelea hivyo wanatakiwa watekeleze hiyo kitu waitekeleze, yaani kwamba mchakato wa katiba kwa sababu ulianzishwa kisheria, ule ukomo wa tume ukomo wa Bunge maalum la katiba hauzuii huo mchakato kutokuendelea, hauzuii. Na mantiki kubwa ya kisheria, sheria hii bado iko live, japo tu inahitaji marekebisho. Tuondoe sasa hilo bunge maalum, kwa sababu sisi wananchi ndio wenye mamlaka. Sisi ndio tuna mamlaka ya kuanzisha hilo bunge kupitia kwa serikali, vile vile tuna mamlaka ya kuliondoa hilo bunge. Hilo bunge tunalia sheria. Kwa hiyo tunaweza vile vile tukashinikiza sheria hiyo ikafanyiwa marekebisho, tukaondoa hilo bunge, tukaanzia kwenye mchakato, naamini kwenye rasimu ya Jaji Warioba, then kama mtangulizi aliyosema hapo, hatuhitaji muda mwingi, hata miezi 6 hii kitu inaisha. Lakini tumekuwa tunaaminishwa hapa kwamba huo mchakato unahitaji mabilioni, eh? Lakini viongozi hawaambii haya mambo, hawaambii haya mambo ya sheria. Kwa nini hawaambii? Kwa sababu wamezitengeneza wenyewe ili kuwalinda. Lakini tuna sheria nyingine ambazo walizisahau kuziangalia, ndio hizo sasa zinakuja kunatoa msimamo. Lakini ndio tunarudi sasa kwenye nani, je, kuna mahakama ambayo itatoa uamuzi? Yaani kwamba kusema ya mkata, nani ili swala la katiba mchakato uendelee, je, kuna mahakama ambayo tunaiamini kufanya hivyo? Lakini hata kama tuna doubt kwamba hakuna mahakama, sio mbaya kujaribu ili iwepo kwenye nani, kwenye record za mahakama. Mahakama Kuu ni mahakama ya record. Kwa hiyo hata kama tuta nani, watoto wetu wakija kusoma hapo baadaye wataona kumbe tulikuwa na serikali ya ovyo kabisa na walitoa maamuzi haya. Na mimi hapa nisiwe negative, lakini itakuwa ngumu sana kuweza nani, yani kwa mahakama kunani kuruhusu hichi kitu, lakini vile vile sio kitu ambacho hakiwezekani. Yani sio mtu asiseme impossible, inaweza ikawa nearly impossible, lakini inawezekana ikafanikiwa vile vile. Kwa mfano kama mmesikiliza hapa watu ambao wana nani, sasa hili swala la mahakama mmesikia nani, kuna mtanguliza yule ambaye alikuwa anasoma yale mabadiliko ya katiba na akawa amesoma vifungu kadhaa, mkasikia kabisa amezungumzia swala la mgombea mwenza. Hiyo kesi ilipelekwa na mchungaji Christopher Mtikila, lakini nani mahakama Kuu ikatoa haki ikasema ni kweli kabisa kwamba mtu unaweza kugombea kama mgombea binafsi. Lakini mahakama ya rufani chini ya nani, nadhani alikuwa yule jaji mkuu wa wakati huo Agustino Ramadhani akiwa na jopo la majaji 7 wakatoa maamuzi ya hovyo kabisa kwamba nani hawa, yani kwamba hawawezi, mahakama haiwezi kuingilia masuala ya kisiasa. Yani hiyo ndio hoja ambayo waliotoa, na kati ni swala ambalo linahusu nani, Bill of Rights, haki za binadamu, sheria ambazo zilitungwa mwaka 2019 za kuingilia shughuli za vyama vya siasa. Hakuna mahakama ya nchini kwetu ambayo yani inaweza kusikiliza. Tumepeleka mahakama ya nje, yani mahakama sijui ya Afrika Mashariki ya haki za binadamu, ndio wametoa maamuzi juzi hapa, nani serikali imepewa nani oda kwamba watoe hivyo vifungu kwa sababu vinakandamiza watu. Usimamizi wa nani wa shughuli wa nani wa uchaguzi wanasimamia makada wa CCM. Mahakama Kuu imesema kweli kabisa kwamba nani hapa kuna nani kuna logic ya kisheria kwamba nani wanakuwa wanakosea, na ikatoa amri kwamba wasisimamie, lakini kesi serikali imekata rufaa, tumeenda nani kwenye nani mahakama ya rufani, wamesema kwa sababu eti au wasimamizi au wakurugenzi kwa sababu wanakula kiapo, basi inakuwa nani, inakuwa ni hoja kwamba wakajenga hoja kwamba hicho kiapo kinatosha kwa wao kutokupendelea, wakati nani majaji hao hao wao wenyewe kuna kitu tunaita conflict of interest, yani mgongano wa kimaslahi. Kama mimi namshtaki mtu afu labda huyo mtu ana uhusiano na jaji, jaji anatakiwa anajitoa, na kwani wao hawali viapo? Jaji hawezi kufanya kazi au kuanza majukumu yake bila kula kiapo. Umeona? Unapeleka kesi unasema kwamba makosa yote yawe na dhamana, lakini mahakama hiyo hiyo inasema kwamba yani inatupilia mbali, inampa DPP mamlaka hata ya kuzuia dhamana. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo ukiangalia sasa hivi utaona kabisa ni kutokana na mfumo. Hapa tunachopambana nacho ni mfumo, kwamba mfumo, katiba imetengeneza mambo sawa, na hii katiba kama mmewasikiliza wazungumzaji waliopita, ni katiba ambayo ya mwaka 77 iliyotengenezwa na nani, na CCM, yani na CCM ni katiba ya chama kimoja. Tukaja mwaka 91 92 hapo Jaji Francis Nyalali akaja na mapendekezo yake.
Akasema kuna sheria sijui 40 zinatakiwa zifutwe, lakini akasema kwa sababu ya katiba hii ilipatikana wakati huo, sasa hivi haitakuwa inafanya kazi vizuri kwa sababu tumepata mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo akapendekeza hilo swala kwamba tuweze kupata nani katiba mpya. Mwaka 98 Jaji Robert Kisanga nadhani kupitia kwenye white paper wakaja nao na mapendekezo wakampa Rais Mkapa, lakini Rais Mkapa akatupilia mbali. Nadhani watu wanasema kwamba hatari watukana, lakini ndio narudi tena kwenye ile nani ile ibara ya 37 ibara ndogo ya kwanza, rais hawezi kupokea ushauri, yani halazimiki kupokea ushauri wowote, akatupilia mbali. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanatokea sasa hivi, mtu unaweza nini yanatokea, nenda kasome katiba utaona kwa nini haya mambo yanatokea. Rais amepewa mamlaka makubwa mno, na kwa sababu kwa nini amepewa mamlaka? Ni kwa sababu msingi wa kuanzisha katiba hii ya mwaka 77 ni msingi ambao unamfanya rais kuwa mfalme. Katiba ambayo inafanya kazi kwenye chama kimoja, nchi yenye chama kimoja, haifai kabisa kuwa katiba ya vyama vingi, kwa sababu ukiangalia sisi, hii sio katiba ya kwanza. Katiba ya kwanza ilikuwa mwaka 61 ambayo ilitokana na sheria ya uhuru ambayo inaitwa Order in Council ambayo ilitungwa ambayo katiba hiyo ilitungwa Uingereza. Hiyo ikawa katiba ya kwanza. Tulikuwa na katiba ya pili ambayo ilisimamiwa na wabunge 71 watano waliotunga mwaka 1962 na katiba nyingine katiba ambayo nyingine ambayo imepatikana baada ya kuunganika ASP na tano, tukawa na katiba nyingine fuata ilikuwa 77. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba katiba zilikuwa, imagine this, kuanzia mwaka 61 mpaka mwaka 65 tulikuwa na katiba kama tatu au nne hapo katikati, yaani ndani ya miaka kama minne hivi, 61 mpaka 65. Alafu hii mwaka ya 65 tukakubaliana kwamba iwe katiba ya muda, ilitakiwa iwe ya muda mchache, lakini tukakaa miaka 12 ndio kupata katiba ya sasa hivi. Sasa kwa nini kuanzia mwaka 77 mpaka sasa hivi, kama nina mahesabu vizuri, ni miaka 45, kwa nini hatuna katiba na kati tulikuwa na katiba tatu nne ndani ya miaka 5? Mmeshajiuliza kwa nini hapo? Na katiba inatakiwa ifanyiwe marekebisho au upate katiba mpya kutokana na mahitaji, kwamba sasa hivi tuna mfumo wa vyama vingi eh? Kwa hiyo mfumo wa vyama vingi ni lazima utengeneze sheria ambazo zitalinda nani maslahi ya nani ya kila kundi katika jamii, kitu ambacho haki. Hii katiba yetu ya sasa hivi ya mwaka 77 ni katiba iliyotungwa na watu 20, 10 kutoka chama cha TANU Tanzania Bara na 10 kutoka Zanzibar ASP. Lakini pia wanazuoni wanasema kwamba upo uwezekano kwamba sheria hizi zilitungwa tu kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali chini ya Rais Julius Kambarage Nyerere. Hilo sina uhakika, lakini kitu ambacho nina uhakika ni kwamba katiba hii ilipitishwa ndani ya masaa nadhani hayakuzidi matatu, ikawa imeshapitishwa. Imagine katiba ambayo wakati huo nadhani tulikuwa takriban wananchi milioni 17, alafu imepitishwa katiba yani ndani ya lisali moja masaa mawili, katiba ambayo itakuja itashughulikia nani matatizo ya watu wote hawa. Lakini pointi ya mwisho ya muhimu ni kwamba tujiulize, je, katiba hii ina uhalali sasa hivi upi? Tujiulize katika mtazamo kwamba wakati katiba hii inapatikana tuliwakilishwa, lese tuliwakilishwa na hao watu 20, sawa. Sasa hivi bunge letu lina watu wangapi? Lina watu nani, kutokana na katiba kwamba tukiwa wabunge wao 393, yani wabunge wa kuchaguliwa hao nani katika hayo majimbo 214 ya Tanzania Bara, majimbo 50 ya Zanzibar na vile vile wajumbe wa nini wabunge wa viti maalum na wale 10 wa kuteuliwa na rais. Sasa hii katiba ya sasa hivi yani inamwakilisha nani hasa? Nani ambaye ametuwakilisha sisi wananchi? Yani hii katiba iwe na uhalali kisheria nani? Kwa sababu sasa hivi hao wabunge hawa ambao wako sasa hivi tuseme angalau kwamba katiba hii ingepatikana katika mfumo huu, yani kwa sababu mamlaka hayo yanakuwa yana transfer, tuseme sawa, mbunge wa Kigamboni aliyopita ndo alichangia katika hii kuwakilisha wabunge wananchi wa Kigamboni, lakini hapa tuliwakilishwa na watu Lese watu 10 tu wa Tanzania bara, watu 10. Yaani mpaka sasa hivi mawazo yetu wote wananchi milioni 60 ambao tumeongezeka zaidi ya milioni 43 tumewakilishwa na watu 10 tu. Je, hiyo ni sahihi? Hebu angalieni hapo kwenye msingi huo tu wa kisheria au mtazamo tu wa kawaida, na huhitaji hata kuwa mwanasheria. Tujiulize kwa nini Zanzibar wametunga katiba yao mwaka 84, 1984, na wakati tuna katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ilitungwa miaka 7 kabla ya hapo. Tumejiuliza hilo swala? Tumejiuliza kwa nini katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Hapo utakuja kwenye suluhisho unaweka kwenye question mark kwenye umu. Je, kuna kitu gani ambacho kinafanyika hapa tuambiwi? Moderators, naomba niishie hapo, naomba niache na wazungumzaji wengine. Asante sana.
Asante sana wakili msomi, tunashukuru sana kwa mchango wako. Nafikiri.